Unaikumbuka ile kesi ya Mwijaku pamoja na Kipanya? Sasa Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam imeondoa kesi ya kashfa ya Ali Masudi Nyomwa maarufu kama Masudi Kipanya dhidi ya Burton Mwemba Mwijaku kutokana na dosari za usajili. Mheshimiwa Jaji David Ngunyale aliondoa kesi hiyo mnamo tarehe 24 Oktoba 2024 kabla hajatoa uamuzi wa mapingamizi manne ya kisheria ya mdaiwa Mwijaku aliyekiwasilishwa kupitia wakili wake Gideon Oponda aliyepambana na jopo la mawakili wanne wa Kipanya wakiongozwa na wakili Alois Komba. Mahakama imebaini yenyewe kwamba kesi iliyokuwa ikiendesha ilisajiliwa kwa makosa kama kesi ya madai ya kawaida normal civil suit badala ya kuwa ni madai ya kashfa defamation petition kwa mujibu wa kanuni za sheria ya habari ya mwaka 2019. Hivyo kutokana na dosari hiyo, mahakama ikasitisha kuendelea na kesi ya msingi na kuiondoa. Kabla ya uamuzi huo, Jaji Ngunyale alitoa fursa kwa mawakili wa pande zote mbili kutoa maoni yao ya kisheria kuhusu dosari hiyo na nini kifanyike kuhusu kesi hiyo, ambapo wakili wa Kipanya, wakili Komba, alisema kesi hiyo iondolewe na kumpa fursa nyingine mteja wake kufungua tena kesi hiyo ikiwa ataamua kufanya hivyo. Wakili wa Mwijaku, wakili Oponda, aliomba kesi iondolewe kwa gharama kutokana na usumbufu kwa kushtakiwa mteja wake. Mahakama ilitoa amri ya kuondoa kesi yenye dosari ya usaili bila gharama za usumbufu, ikisema hoja ya dosari ya usaili ilibuguliwa na mahakama yenyewe. Anasema na sio na wakili wa Mwijaku, hivyo haipaswi kunufaika nayo. Katika kesi ya msingi, Kipanya alimshtaki Mwijaku kwa kumkashifu kupitia akaunti yake ya mtandao wa Instagram kwamba anafanya biashara haramu za kuharibu vijana na kupitia katuni zake kuwa anahongwa ili kuwadhalilisha viongozi wa serikali akiwemo rais wa nchi. Hivyo anadai fidia shilingi bilioni 5 na milioni 500 kwa dhamana ya kashfa ya kuhusishwa na hadhi ambayo imeijenga katika jamii kwa zaidi ya miaka 30. Ezekia Mtewere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.